Inshallah hapa makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam tutafunga big screen hapa siku ya Ijumaa. Hapa tutafunga big screen kubwa kabisa. Na hili si jambo geni ndugu zangu waandishi, mnafahamu Yanga tukiwa away tumekuwa tukionyesha mechi zetu hapa. Kwa siku ya Ijumaa patafungwa big screen hapa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans kuja kujumuika pamoja kufurahia hili jambo. Tayari idara yetu ya masoko inaendelea na mazungumzo na makampuni mbalimbali kwa ajili ya kuja kudhamini hili tukio. Mazungumzo yako sehemu nzuri. Na kama mwenyekiti wa wasemaji ambaye kimsingi nafikiri hamtaki tu kunipa hiki cheo, lakini kimsingi mimi ndio rais wa shangwe za kwenye football. Sinaga jambo dogo inapokuja jambo la Yanga. Kwa hiyo hata hili jambo la sisi kuangalia mechi hapa naendelea kuitafutia namna ya kulinywea supu. Yaani Mwarabu kuchukua 4, naendelea kuitafutia namna ambao wanachama watakuja wanywe supu hapa tena. Naendelea kuwasiliana na idara yangu ya masoko tujue tumefikia wapi mpaka sasa hivi. On board tuna watu wangapi? Nijue tunaangusha ng'ombe ngapi. Wanayanga wakikutana hapa waje kuenjoy. Wana enjoy, wanakuja kujisajili kuwa wanachama wa klabu yetu, unakuja kuongeza thamani ya klabu yako, na mwisho wa siku una enjoy kuangalia football nzuri. Unakuja hapa unaangalia game with no pressure, timu yako imesha qualify, unaangalia standard timu yako kwenye robo finali na unaiombea dua timu yako ishinde away. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika sana wanachama na mashabiki wa Yanga siku ya Ijumaa kuja makao makuu ya club hapa Jangwani jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia pamoja mchezo huu. Tutafanya mawasiliano ya moja kwa moja ya watu watakaokuja hapa na timu itakayokuwa Cairo. Tutakuwa na teknolojia nzuri ambayo mtaweza kuwasalimia wachezaji muda kabla hawajakwenda kwenye mechi. Mtaweza kuzungumza nao wachezaji wenu, mtaweza kuzungumza na viongozi kupitia big screen ambayo tutaiweka hapa. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tunatengeneza connection ya moja kwa moja Cairo na Tanzania, tunakuwa sehemu moja. Yaani mashabiki wanazungumza na wachezaji wao wakiwa Cairo na wachezaji wakiwa Cairo wanaweza kuzungumza na mashabiki wao wakiwa hapa Dar es Salaam, na mashabiki watawapa ujumbe wachezaji wao na wachezaji watawapa ahadi pia mashabiki wao. Hiyo ni engagement ya moja kwa moja kwa watakaokuja hapa Jangwani siku ya Ijumaa kuja kuangalia mchezo unaoruka live hapa makao makuu ya club. Kwa hiyo niwakaribishe sana ndugu zangu wana Yanga mje, na ndugu zangu waandishi wa habari pia niwakaribishe siku ya Ijumaa mje muangalie live Young Africans ikiwa Cairo ikicheza mchezo dhidi ya Al Ahly. Kufikia hapo ndugu zangu waandishi wa habari, nikaribishe sasa maswali kama yapo tuweze kufunga jambo hili tukajiandae na kumbushia msimu uliopita namna ambavyo Yanga tulikuwa tukichukua waandishi tukienda nao Egypt. Kimsingi ni kwamba Ali Upuju anajaribu kuwasilisha hisia za waandishi kwamba mmenogewa na safari za Yanga, mnataka tena muende Cairo. Na hii siwezi kuizungumza hapa, niwahakikishie ndugu zanguni. Yale mlikuwa mnapitia kule ugenini ni siri yangu na nyie, lakini mlikuwa mna enjoy. Safari hii pia wapo waandishi ambao tunaondoka nao kwenda Cairo. Lakini hawa waandishi ambao tunaondoka nao wao wameandaa taratibu zao wenyewe za safari. Sisi Yanga tumeweza kuwasimamia tu kwenye baadhi ya vitu ikiwemo visa, lakini pia tumewaahidi kuwapa ushirikiano wakifika Cairo. Ni kweli safari hii hatujamlipia mwandishi yoyote kwenda naye Cairo, lakini nimelichukua hilo ndugu yangu na ninakuahidi, tuko mbele hapa ya vyombo vya habari, safari ya robo finali panapo majaliwa nitachukua hata waandishi wawili kwa gharama za club, twende kwenye robo finali tukashuhudia historia kama tulivyoshuhudia msimu uliopita, na inshallah msimu huu pia tutakwenda kushuhudia. Kwa hiyo ambao wanasafiri kwa gharama za ofisi tayari tumeshawasiliana nao na taratibu zao ziko vizuri, tutaondoka nao kwenda Cairo inshallah. Swali lingine kama lipo, swali zuri sana na hii tuiweke very clear hapa, na ndugu zangu waandishi wa habari muelewe, na naamini wanachama pia watakwenda kupata uelewa mzuri. Wakati tunaanza michuano ya Champions League, uongozi wa Young Africans ukanituma Msemaji, nenda kawaambie Watanzania, lengo namba moja la klabu yetu ya Yanga kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu huu ni kufika hatua ya makundi. Mwenyekiti wa wasemaji nikatoka nikaja kuwaeleza mpango ambao uongozi uko nao, na tukawaambia target yetu namba moja ni kucheza hatua makundi. Baada ya hapo mkaanzisha mijadala kwenye vipindi vya redio, mkaanzisha mijadala kwenye magrupu ya WhatsApp, mkaanzisha mijadala kwenye vipindi vya televisheni kwamba Yanga ni timu kubwa yenye malengo madogo, nyie hao. Mkaanzisha mijadala kwamba Yanga ni waoga, nyie hao. Mkaanzisha mijadala kwamba Yanga hawatoboi, ili kundi lenyewe ipo Al Ahly na Mwarabu mwingine, Yanga hawatoboi, nyie hao. Lakini uongozi ukasimamia malengo yake namba moja ya kufika hatua makundi, tukafika hatua makundi. Tulipofika pale, engineer na uongozi wa Young Africans wote, kamati yake tunajua, wakafanya tathmini ya lile kundi. Na hii ndiyo tofauti ambayo inabidi nyie mkawaeleze mashabiki wa timu nyingine namna ambavyo viongozi wao wanawaburuza buruza tu pasina kuwa na clear vision inayoeleweka. Sisi baada ya kudumbukia hatua ya makundi tukawa tumeshakamilisha lengo namba moja la klabu. Sasa tumefika hatua makundi, tujitoe. Baba, tumefika hatua makundi, tulisema ndo malengo haya, kwa hiyo hatuchezi tena baba, tunaenda nyumbani kuendelea shughuli nyingine. Uongozi timamu unafanya tathmini pale. Kabla ya kuja public kuzungumza, ukafanya tathmini yake. Tukaangalia kundi, tukaangalia jiografia, tukaangalia mazingira yote. Nikaja kuwaambia tena baada ya kutumwa na uongozi wangu, kwenye hili kundi tulilopangwa, namba moja, tunakwenda kuionyesha Afrika sasa standard ya Yanga ilipokuwepo. Ndio kauli yangu ya kwanza kama mnakumbuka. Hii ni platform nzuri ya sisi Yanga kwenda kuiuza timu yetu. Namba 2, kuna chances za Yanga kwenda robo finali. Tulizungumza kuna chances kwa sababu tunaheshimu quality ya Al Ahly. Tulizungumza kuna nafasi kwa sababu tunaheshimu quality ya CR Belouizdad. Unamzungumza bingwa Algeria misimu minne. Haumzungumzi tu timu ya mchongo, unamzungumza bingwa Algeria. Hauwezi kwenye kundi hilo ukaja pale ukaanza kubwabwaja, hawa tunapiga wote hawa. Takuwa wewe, unajua ndio maana mimi nimekuwa mwenyekiti wa wasemaji. Maana yake hawa wasemaji wenu mimi ndio bosi wao. Kwa hiyo sometimes nawasikiliza, nasema hawa wanazungumza wasichokijua. Huwezi kuwa kwenye kundi bingwa Afrika yumo, bingwa Algeria yumo, wewe ukaja kuwaambia watu hawa tunapiga wote tunakwenda hawa. Mechi hazijaanza kuchezwa. Kauli ya kwanza tuliwaambia hii ni platform nzuri ya kuuza brand ya timu yetu. Namba 2, kuna nafasi ya Yanga kwenda robo finali. Yote mawili tumeyatimiza. Brand ya chama letu imeuzwa Afrika kwenye kundi hili. Yaani kama ili kundi ndio limetupa umaarufu zaidi, kwa sababu kulikuwa kuna vigongo kwelikweli. Miongoni mwa kundi gumu kwenye makundi ya Champions League msimu huu ni ile ambayo Yanga tulikuwepo. Tumeuza kwelikweli na wametujua kwelikweli. Si ndio timu pekee ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati tumefanya Waarabu wamekunjana mashati namna hii. Goli limepigwa la maana, wamekunjana mashati Waarabu. Tena sisi tunawagombeleza, msipiganie hapa, kapiganieni kwenu, hatutaki kesi hapa. Tunawagombelezea Yanga pekee. Tena sio wanapigana kwa vipi? Kwa boli dakika 90 wanalishuhudia. Hawa wachezaji nalituma, sio kocha afanya sababu. Yaani wanalaumiana kimpira. Hivi nyinyi hamjajiuliza hilo jambo? Yaani mara nyingi ungesikia wanalaumiana, oh sijui tumefanywa hivi, sijui hatukupewa gari, sijui tulinyimwa taa chumbani. Mngesikia sababu nje ya uwanja. Lakini Waarabu wale Belouizdad wametaka kupigana kwa sababu ya football ya Yanga. Yaani wanawaambia wachezaji wao, nyie kweli mmezidiwa na hawa. Football dakika 90. Tumeuza pale. Yaani ndo tumepata sisi Yanga tunapenda sifa, ndo pale tukachukua sifa zetu. Kwa hiyo saa hizi Waalgeria ambao walishuhudia Yanga finali na Usma, leo hii kwenye magrupu yao ya WhatsApp mjadala unaendelea huko. Wale kiboko wale wakija na mablichi yao kama hivi, lakini kiboko wale wanazungumza kwa Algeria wa Kiarabu sasa, lakini la hawla da Yanga la bas. Wanapiga Kiarabu kwenye magrupu yao huko. TV zote kule Uarabuni saa hizi ni Yanga tu. Wachambuzi wakubwa huko Uarabuni. Wachambuzi wakubwa. Umeelewa bwana? Wachambuzi wakubwa Uarabuni huko toka juzi story ni Yanga tu. Imekuwaje mtu kachukua 4 bingwa Algeria? Hivi nyie mnajua Algeria ligi yao iko nafasi ya ngapi kwa ubora barani Afrika? Mnajua nyie? Mshakujishughulisha mkajua ligi ya Algeria quality yake iko wapi? Bingwa wa Algeria.
Kachukua 4. Wamekunjana mashati Waarabu namna hii. Huyu kocha akatoka mlango huu, nyewe waandishi mliokoa pia mmeshiriki, semeni mlifungua mlango akapita wachezaji pale. Mashabiki wamekuja ngumi, mko wanatafuta, mkawafungulia njia, piteni huku, watawaua hawa. Hao ni Yanga na hiyo ndio sifa ya kimpira. Katwange boli watu wazungumze ubora wako wa mpira. Mpira wa Yanga umeshahama kutoka hapa huko mguuni. Hichi kitu mwambie watu, mpira wa Yanga umeshatoka hapa kwenye kupiga maneno, upo chini kwenye miguu, boli latembea, watu wanaona quality. Lengo la kwanza lilikuwa sifa, sifa tumeipata. Al Ahly hapa Dar es Salaam tumetoka naye sare hapa. Goli lake Al Ahly mechi na Yanga hapa hata kafu hajui lilifungwaje. Pigwa tu cross, mauzauza mara yeye Mwamnyeto Diarra, goli. Sasa goli la Pacome aliwapiga Al Ahly hapa likaingia kwenye goli bora la mwezi la kafu. Chukua watu kama sita kaingia nao, kapiga Musonda 1-2. Kipa bora bara Afrika kafuata wapi? Ngoma imekwenda ilipotumwa. Tukachukua umaarufu pale. Waarabu wakaanza kuulizana. Ndio mechi ya kwanza kama hamjui, Waarabu wakaanza kuulizana ila aina bleach, yani bleach maana yake nini? Hamkujua nyie. Mechi ya kwanza kabisa Waarabu wakaanza kuulizana hii ni nini? Pacome Zouzoua wao. Tukawanyoosha namna hii wakanyooka. Baada ya pale wakaja tukawafuata Medeama kwao. Medeama mkumbuke mechi iliyopita Yanga tukienda ametoka kumpiga Belouizdad pale kwake 2-1. Tukafika wanaume tunaondoka Ghana. Mjadala mkubwa, refa kawanyima Yanga goli. Uongo kweli? Hiyo ndo Yanga ujue, mfano siara nyie. Tunaondoka Ghana, wa Ghana na Afrika nzima inajadili Yanga imenyimwa goli. Nickson Kibabage. Mara offside sio offside, tukasema hewala, sisi hatuingii kwenye huo mjadala, hatujadili, semeni nyie. Ile bana goli halali nyie. Tukaja hapa akachukua 3, Medeama akaondoa kichwa chini. Kaja huyu Belouizdad kachukua 4. Jumla kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa msimu huu Yanga tumefunga goli ngapi? 4, 3, 1 ngapi? 8. Mechi ya makundi uwanja wa nyumbani msimu huu Yanga tumefunga goli 8. Sasa ketini, tumieni taaluma zenu za waandishi, tafuteni timu nyingine Afrika yenye magoli mengi, sio jumla. Uwanja wa nyumbani. Unajua unavyowaambia watu hapa hatoki mtu, weka facts. Sukumiza fact watu waone. Pigwa mtu 8 mechi 3 hapa tumequalify. Kwa la kwanza tuliwaambia tunakwenda kuuza klabu yetu, sifa tumeipata. Namba 2, nafasi tuliwaambia kufuzu ipo, imekuja kweli. Sasa wanayanga wanauliza, ehe, baada ya kufika robo tunafanyeje? Ndio imetosha? Tunaishia hapa au inakuwaje? Niwaambie wanayanga, tundu tulikuwa tunalitaka tushalipata. Tundu tulikuwa tunalitaka tumeshalipata. Sasa tumedumbukia kwenye knockout. Yaani maana yake nipige nikupige, yaani kwako kwangu. Tumedumbukia kwenye knockout, yaani kwako kwangu. Mechi za hapa sasa hizo ambazo last season kwenye Confederation tulivyodumbukia moto mliuona. Away alichukua mtu 2, hapa sare tukaenda nusu. Away akachukua mtu 2, hapa akachukua mtu 2, finali. Sio mnaelewa vizuri? Kama kuna kitu engineer ni master kweli kweli kwenye mipango ni hizo mechi za kwako kwangu. Yaani kwako kwangu. Kama kuna kitu Gamondi anakiweza kweli kweli ni hizo mechi mbili za kwako kwangu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kama miswala ilikuwa ipo kwenye kabati itoeni, tuanzeni kuswali. Anzeni kupiga dua. Sasa tunakwenda kule ambako ndoto yetu ilikuwa tunaiota miaka yote hii. Malengo yetu sasa hivi tena sio maswala ya kuanza kupiga hesabu zipi. Malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa michuano hii, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kawaambieni malengo ya Yanga sasa baada ya kufika robo finali, yani kwako kwangu, malengo yetu ni kwenda mpaka mwisho wa mashindano haya panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hatujui mbele anakuja nani, lakini atakayekuja mbele ajue kabisa ana dakika 90 zake nyumbani kwake, ana 90 kwetu nyumbani kwetu. Mechi ni mbili tu za robo finali, na sisi Yanga tunaweza kuzicheza mechi mbili.
za nyumbani na ugenini. Tunaweza kuzicheza mechi. Toka msimu uliopita fomu yetu inaonyesha na inasapoti maneno yangu. Yanga tunayo quality ya kucheza mechi mbili za nyumbani na ugenini. Na hata ukisema ufate kwenye kijana huyu akasema alhamdulillah. Kweli bwana, sifa nzuri mtu anapewa anapofika mwisho. Sifa nzuri mtu anapewa anapofika mwisho. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Yanga na Watanzania wote kwa kuniombea. Chuma kiko fit, chuma kimerudi kazini, tunasonga mbele. Nilijisikiaje baada ya Pacome Day kufana? Swali lako lilikuwa hilo, si ndio? Ndio maana mwanzoni nikatanguliza shukrani kwa wanachama wa Yanga. Unajua kimsingi tumekuwa na hamasa tofauti tofauti. Lakini hamasa hii, na mimi niwaambie ukweli, hii ni kama excuse kwenu. Katika hamasa bora zaidi kutokea ya kifootball, mojawapo ni hii ya Pacome Day. Nitawapa sababu kubwa mbili. Mchezaji wetu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua siku moja kabla ya mchezo, a day before kwenda kwenye game ambayo ilikuwa Ijumaa, tunaamkia Jumamosi siku ya mchezo, Pacome aliumia mazoezini. Pacome hakutrain, yani aliingia dakika mbili tu akaumia, akarudi kukaa nje. Pale Afrika kama kuna msiba hivi, ni wallahi yaani kweli sio utani, kama kuna msiba hivi ukatokea, wachezaji, technical staff na viongozi waliokwenda Afrika siku ya Ijumaa, Pacome dakika ya pili mazoezi yameanza, alipiga mpira akashtua mguu wake, akakaa chini, machozi yakaanza kumtoka, akabeba akaletwa nje. Ijumaa kesho yake mechi, kama kuna msiba, tukaambiana habari hii isitoke, kwa sababu tunajua wako watu watafurahia hili jambo, tena wataliongezea dua, na tutawapa simanzi kubwa mashabiki wetu ambao wamejiandaa wiki nzima kwa ajili ya kumpa support huyu bwana. Pacome Ijumaa alionyesha dalili za kutokucheza mchezo wa Jumamosi. Lakini Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa rehema, ndugu zangu. Mwenyezi Mungu huyu ni mwingi wa rehema kweli kweli. Pacome usiku ule akamwambia daktari wetu Moses Etutu, hata ikibidi hii iwe mechi yangu ya mwisho kucheza kwenye maisha yangu ya mpira, nitaicheza kesho kwa ajili ya heshima wana Yanga ambao wamenipatia. Yaani hata ikibidi aingie na mguu mmoja Benjamin Mkapa angeingia nao kwa ajili ya heshima ambayo wana Yanga wamempatia Pacome. Mkienda kwenye peji ya Pacome kuna video kaipost wana Yanga wakimwimba. Hajawahi kuimbwa vile kwenye maisha yake ya mpira. Hajawahi Pacome kuona nchi nzima inamsupport mchezaji mmoja. Hajawahi kuexperience hicho kitu. Akamwambia daktari, hata ikibidi niinuke na mguu, yaani umuutoe, nibakie na mguu mmoja, mimi nitakwenda Benjamin Mkapa kuweka jasho langu. Sasa mimi ukiniambia hamasa ilikuwa na faida gani, nitakwambia namba moja ni hiyo. Iliweza kumotivate wachezaji wetu kwanza kuamini kwamba wana sababu ya kuvuja jasho kwa ajili ya wanachama ambao wamewaona wiki nzima wakipaka bleach, wamewaona wiki nzima wakipita mitaani wakijivunia Pacome Day. Pacome siku ya Jumamosi asubuhi anaamka, anakwenda kugongewa chumbani, habari inasubiriwa kwelikweli, patu waambie Watanzania maana Pacome sasa leo hayumo. Pacome Jumamosi anafungua mlango, anamwambia dokta, nimo, najisikia vizuri. Hii 50% nilokuwa nayo wallahi nakwenda nayo kwa Mkapa. Wewe ongeza barafu hapa. Akapigwa barafu lake hapa, kapewa dawa za maumivu, ametulia hivi. Kocha anapanga lisi, anambia vipi? Akamwambia nimo. Kama nafaa kuanza wewe nianzishe. Hii siku ni siku yangu na ninakwenda kupambana kwa ajili ya wanayanga. Yule pale. Yule pale mmemuona. Na kama mnakumbuka first half ni kama alikuwa anacheza hivi afu kama anasimama hivi anainama kidogo. Alikuwa na maumivu makali kweli. Lakini kwa sababu ameona mapenzi makubwa ya wanayanga ambao wamemsupport. Na niwaambie wanayanga, ni ule ushindi tumeutengeneza sisi kwenye hamasa zetu. Na hamasa imekwenda direct kwa wachezaji, imewaingia kwenye damu yao. Unaona we have to fight kwa ajili ya watu. Pacome akiwa na 50% ya fitness yake ndio yule mliomuona juzi. Yaani pale hayupo 100%. Haki ya Mungu nawaambia leo nitawapa muda, nimewambia nitawapa exclusive leo. Mtamuuliza ili swali Pacome pale airport. Mtamuuliza daktari wa Yanga aliwezaje kumtibia Pacome.
Akiwa na 50% kwenye benchi, wakiwa na wasiwasi, huyu mechi atamaliza kweli huyu? Ndio yule mlioliona balaa lake. Unajua nilikaa nikasema kama Mwenyezi Mungu naye mipango yake. Pengine Pacome angekuwa na 100% ya ubora wake, yuko timamu, wale Waarabu wangepigana na kudhuriana pakubwa pale. Kama mtu tu anacheza huko anachemea, watu wamekunjana mashati, Pacome angekuwa fit ingekuwaje? Kwa mimi ukiniambia mafanikio ya hamasa ya Pacome Day, namba 1 iliweza kuingia kwenye kambi yetu na ikawa motivate wa kiasi cha kwamba kuwa tayari kucheza mechi hata wakiwa na majeruhi. Daktari wa mpira Khalid Aucho, hii pia nawapa exclusive hapa. Na yeye kwenda kwenye mechi Ijumaa aliumia. Tumepitia makubwa nyie, msifikiri tunakaa hapa tunajivuta. Tumepitia mazito hizi siku mbili hizi. Aucho pia naye aliumia. Lakini mwanaume akainua akasema hapana, Yanga mashabiki wanataka kwenda robo finali. Mashabiki wanataka kuiona Pacome Day ikifaa, na mimi nimo na kwenda kufia uwanjani. Eh bana, kama unafanya hamasa number 1, hamasa hiyo inakwenda kwa motivate wachezaji wako, wewe umefanikiwa 100%. Namba 2 ni mashabiki. Waliitikia kwa wingi, lakini sio wingi wa kuijaza Benjamin. Hii lazima niseme. Waliitikia kwa wingi, lakini sio wingi wa kuijaza Benjamin Mkapa. Sasa hili deni linabaki kwa mashabiki wa Young Africa. Hatuwezi kuwa mashabiki wa kila siku kuwa kazi yetu ni kuendesha mijadala kwenye WhatsApp tu. Kazi yetu ni kukaa vijiweni. Kwa mfano timu inashinda ndio tunakuwa wa kwanza kukimbia mitaani, alafu uwanjani hatuji. Hili ni deni ambalo wachezaji waendelea kuliacha kwa mashabiki wao. Tulikuwa na watu zaidi ya 38 kwenye mechi ile, lakini capacity ya Benjamin Mkapa haikuwa imejaa. Na hiyo ni fact. Fact unajua haina siasa. Unasema fact ambayo isemwe. Kwa mashabiki wa Yanga ambao hawakuja Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi na Jumapili na leo ndio wanaongoza kwenye kushangilia, wajue hawakutenda haki kwa wachezaji wao. Kama wachezaji walikuwa tayari kuingia uwanjani wakiwa na majeruhi kwa ajili yao, wao walishindwa vipi kuja Benjamin Mkapa kuwashangilia hao wachezaji? Hilo deni linabaki kwa mashabiki, na nitaendelea kuzungumza nao. Mechi ya robo finali ni mechi nyingine ambayo sisi tutatengeneza hamasa nyingine. Wao wana Yanga ndio wanatakiwa wasukume wachezaji. Wamewasukuma kwenye Pacome Day na imelipa. Tusikwamie hapa, twende tuongeze namba kubwa viwanjani, tuongeze hamasa zaidi, tuwasukume wachezaji waendelee kutupatia matokeo mazuri. Ilikuwa swali la mwisho hilo, eh? Haya, swali lingine, bado tuweze maswali sasa. Maswali mawili. Ila pili nimeshalielezea mwanzoni kwamba sisi tumefika robo finali na sasa tunaanza kuangalia namna gani tunakwenda mpaka mwisho wa tournament hii. Mechi inayofuatia ni home and away. Na sisi rekodi yetu ya home and away ni nzuri. Kwa hiyo tunaamini ziko chances za kwenda mpaka mwisho wa tournament hii. Mwisho kabisa mtakuja kujua tunaishia wapi. Ila baada ya kufika robo, ambayo ndio ilikuwa malengo yetu ya pili. Sasa robo imetufungulia home and away, sio tena makundi mechi nyingi. Ni home and away. Hapo tunaamini Yanga tunayo quality, tunayo strength nzuri ya kucheza hizo mechi. Kwa hiyo malengo yetu sasa hivi ni kwenda mpaka mwisho wa haya mashindano, ikimpendeza Mwenyezi Mungu, mpaka finali tufike. Hiyo ndio malengo ambayo tuko nayo. Karibu ndugu yangu.
Bwana, mambo vipi?
Safi, karibu.
Kwanza hongera sana, lakini pia pole kwa kile kilichotokea. Tukianzia kwanza na hili swala la kwako ambalo lilitokea, licha ya kwamba mambo mengine yanazungumzwa kwa huko mtaani. Sasa wewe ndio unaweza ukaongea vizuri, kwa sababu kama lilitokea tofauti na vile ambavyo watu wamezoea. Watu wamezoea kwamba timu inapokuwa imefungwa, wale wachezaji kwa mashabiki wa timu ambayo imefungwa wanakuwa na pressure, ndio ambao huwa wanapata hiyo tatizo la kuanguka au kupoteza fahamu na vitu kama hivyo. Kwako imekuwa tofauti, timu imeshinda tena kwa kiwango ambacho wengi walikuwa wanaikatia tamaa, lakini ikatokea scenario ambayo imetokea. Kuna maswali mengi sana ambayo watu wanajiuliza kwamba inawezekana kuna mchoro ambao ulichorwa before kwamba ikitokea hivi tafanya hivi. Kwa sababu watu hawajazoea, wanategemea ile shock ambayo mtu anaipata ni pale ambapo ulitegemea kwamba utashinda afu ukafungwa, unashtuka. Sasa kwa sababu ulienda mpaka kwenye hospitali kubwa sana ambayo ndio ilienda kusaidia mambo yote yakakaa sawa, lazima kuna taarifa ya daktari ambayo inatakiwa itoke kwamba nini ilikuwa tatizo, kwa sababu pia wewe ni msemaji kama unavyojiita mwenyekiti wa wasemaji Afrika. Sasa watu wanataka kufahamu Nini shida ilitokea? Pengine watu watarajie pengine kama kuna tukio lingine ambalo litahusisha Yanga kufanya vizuri, pengine tutegemee haya mengine kutokea, au ilitokea kwa sababu gani? Kwa sababu sio kawaida kama ambavyo watu wanahoji kwamba pengine ilikuwa ni kiki tu, jamaa aliona ameshampeleka Pacome, sasa naye ataka ajipeleke mjini zaidi, kwa sababu upo mjini lakini anataka kujiongeza zaidi. Tusaidie katika hilo.
Asante sana. Jina lako nani? Lugano. Ah, Lugano Israel. Asante sana bwana Lugano. Ndugu yangu Lugano, nikwambie kitu nimetoka kuambia mwanzo hapa, na wala nisingetaka iwe mjadala au ajenda kwenye mkutano huu wa waandishi wa habari. Nimetoka kukwambia maradhi ni ibada katika ibada kubwa ambazo Mwenyezi Mungu huwa anampa mja wake. Na ibada hii Mwenyezi Mungu huwa haichagui akupe ukiwa na furaha, akupe ukiwa na simanzi. Wako watu sio tu kuumwa, wako watu wamepoteza maisha kwenye raha, sio tu kwenye shida. Wako watu wakiwa na raha wamepoteza maisha kabisa. Kuna mifano mingi ipo. Kuna watu ni wanamuziki wakiwa wanaimba jukwani, wakiwa wanaenjoy nyimbo zao, wanapata matatizo, wanapoteza maisha. Kwa hiyo maradhi Mwenyezi Mungu anapomshushia mja wake hachagui wapi, lini, saa na nani. Ni rehema zake na mipango yake. Mimi kubwa ambayo nimeliona, nimepitishwa kwenye ibada, nimesema alhamdulillah, dua za Watanzania zimenisaidia kupona na kurudi kwenye nguvu yangu. Kama sasa nataka ripoti ya maradhi yangu sasa, kama nataka ripoti, nafikiri hospitali ambayo nililazwa, kama ulivyosema hospitali kubwa, ukaenda pale ukachukua ripoti yote. Hiyo ni kazi sasa ya mwandishi wa habari, si ndio bwana? Kwenda pale kuchukua ripoti za maradhi ya watu, jambo lile. Lakini mimi binafsi nimesema alhamdulillah, nilipitia changamoto ya maradhi, nimerudi kuwa imara. Maradhi yangu hayatakiwi kuwa ajenda. Mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu nimesema asante, umeniinua. Sasa ukiniambia itajirudia lini tena shekhe wangu, unaanza kunitia wasiwasi. Yaani wewe kumbe wewe unakaa unasikiliza lini tena hali ataumwa. Watu hawawezi kusikiliziana kwenye mambo maradhi jamani. Tu kweli jamani. Wala binadamu hawezi kujiombea maradhi. Na huwezi ukamsikilizia wanadamu mwenzio kwenye maradhi kwamba ataumwa lini tena huyo. Inaweza ikawa mimi, wakati mwingine inaweza pia ikawa wewe wakati mwingine. Kwenye furaha hiyo hiyo. Maana yake maradhi hayana mmoja shekhe. Cha muhimu tuombeane kheri wote. Tuombeane kheri wote, tuwe salama kwenye kazi zetu, na inapofika mwisho basi ukawe mwisho mwema kwetu wote.